Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Hii ni Ayo TV na hapa ninapozungumza ripotako nipo kwenye wilaya ya Karatu, kilomita zaidi ya 100 kutoka Arusha mjini. Na kinachofanyika hapa, kama unakumbuka, ni kumbukizi ya mwaka mmoja tangu ilipotokea ajali ambayo ilihusisha vifo vya wanafunzi 32 na kupelekea idadi kufikia watu 35 ikiwemo dereva pamoja na mwalimu. Lakini kingine ni kwamba kwenye shule ile ambayo wanafunzi walifariki imefanyika ibada, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna mnara ambao umejengwa kama unavyouona. Lengo lake kubwa ni kama kumbukumbu kwa wanafunzi pamoja na wale walimu ambao walifariki hii ajali ambayo ilitokea eneo hili ambalo unapozungumzia. Lakini kuna wanafunzi ambao pia walinusurika kwenye ajali hiyo akiwemo Wilson, Dorin pamoja na Sadia ambao walikuja kupatiwa matibabu baadaye, lakini sasa hivi afya zao zinaendelea vizuri. Ripoti yako nipo hapa Karatu Arusha kwa ajili ya kusogezea taarifa hizi kutoka katika eneo hili. Mimi ni Godfrey Thomas na hii ni Ayo TV.
Kumshukuru kipekee meneja wa TANROADS. Mara baada ya tukio hili alirejesha alama za barabarani zote, lakini nipende kusikitika sasa hivi nilivyokuwa na nikipanda, wananchi tena mmetoa ile tano, pamebaki zero. Ndugu zangu wananchi, tunajiua wenyewe. Hapo chini sasa hivi paliwekwa vizuri, lakini wakati ninapanda na siku zote imekuwepo, leo tayari mmeshaitoa tano, imebaki sifuri. Maoni yangu ni kuwa alama hizi ni ndogo. Nilikuwa naomba kabisa yawekwe mabango makubwa ya tahadhari kwenye maeneo yote hatarishi, hasa eneo linapoanza wilaya Karatu pale Mto wa Mbu. Utaona kabisa pale pana kona, lakini huwa kuna mawe yanaanguka. Nadhani ni vizuri tahadhari ikaanzia eneo lile, lakini pia na eneo la Kilimatembo kama wote tunavyojua, na lenyewe lina kona nyingi, lakini eneo lingine ni la Rhotia kabla hujapata mteremko. Aidha, kwa vijana wetu wa bodaboda tumetoa mafunzo wa uzingatiaji wa sheria za barabarani, lakini ajali zimekuwa nyingi sana hasa mjini Karatu. Pia nimebaini mnavyokatisha barabara kwa ghafla, lakini na wengine hawavai kofia zile za helmet za kuzuia, hata ukianguka ukapata ajali basi unaweza usiumie sana au kufariki. Hivyo ninawaagiza askari wa usalama barabarani kuhakikisha tunachukua hatua kali kwa wote wanaokiuka sheria. Nadhani kama mnavyojua siku zote vijana wangu wa bodaboda kwamba unapopata ajali hasara sio kwako, hasara ni kwa taifa.
Naitwa Nixon Mariki. Kiukweli ni kitu kilichoumiza wanakaratu. Ukijaribu kuangalia umati wa watu wote, imekuwa ni kumbukumbu ya muhimu, hasa ukiangalia waliotoka walikuwa ni watoto wadogo. Tumejifunza mengi kupitia hili ambalo naweza nikasema labda na kuambia watu wote kwamba maisha unajifunza mengi. Ukiangalia kilichowatokea watoto, hakuna aliyetarajia kingetokea, hasa katika umri wao mdogo. Walikuwa wanajiandaa kuwa viongozi wa kesho, lakini bahati mbaya au nzuri, Mungu akawapenda zaidi. Kwa hiyo wanakaratu wote kwa umoja wetu tumekuja hapa kwa ajili ya kusali na kuwakumbuka kama ishara ya kilichotokea, kilichotuumiza, na zaidi pia imekuwa ni kumbukumbu katika familia zetu. Kila mtu akipita hapa sasa anaanza kuliona na kuwazia hili. Imekuwa ni kumbukumbu.
Kumbukumbu ya muhimu sana kwetu. Naweza kusema ni tukio la huzuni, lakini serikali imekuwa kiongozi. Ili lililotokea hapa, ili waliotualika ni serikali, wamekuwa wahamasishaji, wamechangisha. Kweli tunaweza kusema serikali imekuwa karibu sana. Mkuu wa wilaya ametufanya tujihisi tuna kiongozi sasa.